Nikisema kwamba nafanya naye kazi, hana kazi yoyote anayofanya. Mtoto nashinda naye, maji nachota mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe.
Kuwa wewe ulimchukua wapi? Labda hapa hapa Dar es Salaam, au ulimchukua labda kwa wazazi wake, au imekuwaje? Labda mtu umemwambia nitafutie msichana wa kazi, alafu mtu akakuletea yule msichana,
Nilimuomba bibi yake nikae naye.
bibi yake.
Nilimuomba bibi yake nikae naye, lakini lengo langu nimpeleke Memkwa kwa sababu alikuwa hasomi.
Kwa hiyo yule kule alikuwa hasomi.
Na umesema humfanyishi kazi, lakini watu wanasema anafanya kazi, anawahi sana kuamka, anafanya kazi zote za nyumbani, akitoka ndo anakuja barabarani.
Hafanyi kazi. Hapana. Hapana, hapana dada. Mimi mwenyewe ndo ninayeamka na labda hata watu wa hapa wanaweza wakakuelezeni kwamba mimi mwanangu nashinda naye, akilala mwanangu kamlaze. Ukweli yani nazungumza kwa sababu mimi ni Mkristo na nina hofu ya Mungu. Maji, mbeba maji yupo, hata mkiulizia pale nyumbani. Kufua nguo hana uwezo wa kufua nguo. Kwa umri wa miaka 12 angeweza kufua nguo, lakini sina uwezo wa kumwachia mtoto afanyeje? Hakuwa uza kwangu. Umeelewa? Kwa maana niseme tunakana tu kama namlea, lakini katika kumlea hatima yake ni nini? Hatima yake sinaye baadaye aje ajue japo atajua hata kusoma na kuandika. Nikaongea na bibi yake, bibi yake akaniambia basi ukishajipanga utaniambia, kwa sababu kama unavyoniona yuko katika nyumba za kulinda, hana uwezo wa kusema kwamba ana uwezo wa kusomesha. Umeona? Nikasema kwamba basi ngoja niangalie mwezi wa kwanza anaposoma mwanangu kule kuna membo anasoma, nimtafutie, lakini mwezi wa kwanza mambo hayajakaa sawa. Mpaka sasa hivi mambo hayajakaa sawa, lakini angalau labda
Yule mtoto babake na mamake wameshafariki au wazazi wake wanaishi wapi? Maana umesema ulimpata kwa bibi yake.
kwa kweli sielewi. Hilo sielewi.
Kwa mtoto mwenyewe sasa hivi yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Nyumbani tumepita, hayupo.
Tumefika nyumbani tumeambiwa hayupo.
Alikuja kuchukua hela ya nyanya kwangu hapa.
Aha. Kwa sasa hivi yuko nyumbani.
Nilikuwa naye hapa. Baadaye nikamwambia basi kwa sababu tumeshinda na hivi mambo uwezo wa kusema mambo tuapike chakula tule hatuna.
Ah.
Nikamwambia kamunge mboga kidogo sema ragali robo tufanyeje? Tule. Ndio akaja akaniambia mama sina nani nyanya hamna ndani. Nikamwambia basi shika la katafuta.
Vipi katika mazingira ya pale nyumbani kwenu? Sababu sisi tumepata taarifa kwamba mtoto wako wewe wa kiume, una mtoto wako wa kiume, lakini wanalala sehemu moja na mtoto yule wa kike. Je, huoni kama hapo kuna inaweza ikapelekea hata yule mtoto labda kuweza kufanyiwa mambo mabaya? Kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi hizi tabia za ubakaji, nadhani wewe sio mgeni, unakuwa unasikiliza Wewe hiyo unamlindaje yule kama mtoto mdogo?
Naelewa dadangu. Yule binti ana godoro lake analala chini na mwenzake analala kwenye
Kwenye chumba kimoja.
ni chumba kimoja. Ila na mimi huwa kwa sababu hata mwenyewe nahofia hilo. Sio kwa yule tu, hata kwa mwanangu mimi, kwa sababu anaiba kwa mtoto wa kike hata wa kiume. Umeelewa? Kwa maana hata mwenyewe mlango wa chumbani wasifungu. Na huwa mara kwa mara napenda niamke nifanyeje? Niangalie mazingira aliyolala.
Wewe mtoto wako wa kiume ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Na mara nyingi anashinda hapa barabarani, labda anauza biashara.
Hashindi dada Baraka, nakuomba dadangu nikwambie, mimi sifanyi biashara peke yangu. Mimi ikiwa nimegeuka huku huku, waulize watu wote, yule mtoto kuna siku anashinda barabarani kwa sababu hata mwenyewe naihofia
Lakini barabarani hapa anafanya biashara au hauzaji?
mimi mwenyewe ndo naye kama hivi unavyoniona nahangaika ili nifungue meza, nifungue biashara, mmemkuta hapa na nifungue meza ile pale, nihangaike japo nipate riziki ya kula.
Na biashara ndio hii hapa.
Lakini hawezi kushinda barabarani, sina uwezo mwenyewe, msingi wangu ni mdogo, sina uwezo wa kumkabidhi. Isitoshe kuna migambo, yule mtu unamkabidhi vipi barabarani?
Sasa sikiliza, si taarifa ambazo tunazo dada, ni kwamba yule mtoto anauza hapa biashara za vinywaji hivi, alafu wale migambo anavyokuja yule mtoto, na ndio maana watu pia imewauma, wameamua kutupigia simu, sisi hatukai hapa sawa, kwamba yule mtoto wanamuonea huruma jinsi anavyokimbizana na migambo.
Oh.
Lakini vile vile kingine kwamba yule mtoto haendi shule, umeona
Kweli kuhusu swala la shule haendi. Lakini kuhusu kufanya biashara dadangu, ni kama nimemwambia mwanangu naenda kuchukua barafu, kwa sababu hana uwezo wa kufanyaje wa kubeba barafu ambazo mimi nabeba. Nitizamia hapa mara moja. Aidha siwezi kukataa walichokisema, maana pengine labda mimi nikageuka hivyo wale wakafanyaje? Wakajitokeza. Mimi niko na mtoto mgongoni nimebeba barafu. Umeelewa?
Shida ni kwamba sisi shida si kwamba sijui kazi, Shida si tumekuja hapa kwa swala la elimu, si ndio?
Oh. Sawa.
Kwamba kwanza ana umri mdogo, moja. Mbili, mtoto ambaye hasomi miaka 12. Unajua 12 ni mtoto ambaye labda yuko darasa la 4 hivi la 5. Umeona? Sasa kama au la 6 maybe.
Hata la
Sasa mtoto wa miaka 12 hapo wa kike hasomi. Hivi nini madhara yapo baadaye? Unadhani nini kitatokea? Si ndoa za utotoni au mimba zisizotarajiwa?
na mimi ndicho ninachokiwaza kinaniumiza akili.
Na hii mbadala. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa kama mama ambaye unajua kabisa kwamba mimi mama umemchukua yule mtoto kwa nia nzuri, si ndio? Kama ulivyosema hujamchukua kwa lengo la kumfanyisha kazi, unatakiwa umwekee misingi.
Ndio.
Kama unavyosema umeshakuja naye hapa miezi 5. Je, hiyo miezi 5 umemchukua sasa, umekaa naye vipi? Umesema umekaa naye tu kama
Kipindi hicho miezi 5 mimi nina mtoto mchanga, inabidi nijipange namna ya kumweka naye mazingira ya shule, namna ya kumwacha mtoto. Umeelewa? Vyote yote ni matumizi yanatakiwa yatumike. Sasa je, nitapata pia hela ya kumhudumia huyu hapa haraka, halafu nipate hela namna ya kumwacha huyu mtoto
Kwa hiyo wewe ulimpata yule wakati una mtoto mchanga, lakini sio umempata kwa lengo kwamba unatafuta msichana wa kazi ndio umeletewa.
wakati nina mtoto mchanga. Umeelewa? Mimi hapana, hana uwezo wa kufanya kazi dada.
Unaweza kuwa umeletewa sasa.
Hana, yaani hata kama hata mimi nikikupa nenda kakae naye, kuna mapungufu ambayo unaona kabisa huyu hawezi.
Huyo bibi yake alikuwa anakaa huko ambaye alikuwa anakaa naye.
Anakaa shamba huku kwenye nyumba za kulinda.
Wewe ulienda. Wewe.
Mimi sikwenda kwa lengo la kumtafuta, nilienda, nilikuwa nina rafiki yangu kule ambaye rafiki yangu kama ndugu yangu.
Una rafiki yako. Kwa hiyo huyo rafiki yako ndo akamleta yule msichana au ndo akawa anajuana naye
Mimi nilienda kumwomba yule bibi.
kwamba namuomba huyu.
Namuomba huyu mtoto kwa sababu hasomi, mimi nitakaa naye, nikikaa sawa najipanga, nikikaa sawa nimtafutie nempwa
Kwa hiyo ulimchukua kwa lengo la kumpeleka shule.
nimpeleke shule.
Okay. Sasa basi inabidi utuahidi, je, huo mpango wa kumpeleka shule huyo mtoto bado upo? Ili kwamba useme jamani, mimi nitampeleka shule kwa nia nzuri kabisa, kwa sababu wewe ni mzazi, umeona?
Ni kweli dadangu.
Mtoto mzuri. Vipi?
Mtazamaji, na hapa ni Mbagala na mtoto mwenyewe ndio huyo hapa, utamsikia baadaye. Na ndio tumekuja na mama yake mlezi ambaye ndio ana mtoto mchanga kama hivyo,
Naona unakarangiza.
anakarangiza kitunguu.
Kweli wewe mtoto wa kike haswa ulotimia kitunguu hicho. Rahma, mimi nataka kujua una miaka mingapi?
Eh?
11.
11.
Una miaka 11.
Ni wa 2011.
Unasoma? Eh? Kwa nini usome?
Raja nataka ongea ongea vizuri.
Ongea basi kwa sauti. Eh?
Mlamleni
Mlamleni. Mlamleni ndo wapi?
ya Kongowe.
Kongowe. Baba na mama wako wapi?
Baba
Charambe Mbagala. Mama
mama sijui alipo.
hujui alipo? Hujui alipo kwa maana kwamba hujawahi kumwona mama? Uliwahi? Hujawahi kumwona mama miaka mingapi? Eh? Kwa sasa hivi. Wewe hapo umekaa una miaka mingapi hapa? Eh? Muda uko hapa.
Kwamba kuna taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kwamba yule mtoto anayekarangiza pale ni house girl, ndio anayefua nguo za watoto humu ndani, anaosha vyombo, analeta na maji. Lakini huyu dada anakataa. Hili likoje?
Mimi sifahamu chochote.
Hufahamu chochote? Kwa hiyo maji hauchotagi basi?
Mimi maji ananituma, nachukua, ananituma afu anafanyaje? Ananilipa. Ila mimi sijui kuhusu mtoto.
Ndiyo, lakini maji huwa unachota huchoti?
Nachota.
Huendagi na yule mtoto kwenye maji?
Hapana.
Hujai kwenda naye ukamwonyesha yanapochotwa?
Yaani mimi nimekuja hapa nimemkuta, yani sielewi chochote, yani chochote sielewi. Umeona mimi nachota maji nipate hela yangu ya kula, kama hivi. Ila mimi sielewi chochote kuhusu mundani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Huyu hapa ni jirani yake huyu mama mlezi wa Rahma. Wewe unamwonaje Rahma anavyoishi na huyu mama hapa?
Na saa hizi salama tena.
Eh?
Anafanya kazi
Anafanya kazi gani?
kuosha vyombo.
Na kufua nepi za mtoto, si nini, kufanya usafi wa choo, zile zamu.
Zao sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona kwenye zamu? Kaka ndio kama vile ameitwa, anachukua ndoo akachote maji kama hivyo, mtazamaji wa Wemu Online TV. Na kile ndio chumba wanakolala.
Kwanza naondoka zangu asubuhi, yaani hapa ni emergency tu ambayo imenitokea sasa hivi.
Unapenda shule? Uliwahi kusoma siku za nyuma ama hukuwahi kusoma? Hujawahi?
Kwa hiyo yeye anasema kwamba amemchukua mtoto kwa nia nzuri, lakini tatizo vifaa vya shule ndio maana
Uwezo unakuwa mdogo.
Vifaa ana.
ameshindwa. Kwa hiyo
Kwa maana kama kuna msamaria mwema anayetazama hapa, basi amsaidie huyo dada. Hebu zungumza tena mwenyewe dada, unasemaje? Ehe.
Kama kuna msamaria mwema wa kunisaidia kupata
Vifaa vya shule vya mtoto, vifaa vya shule vya mtoto ambavyo vinahitajika.
Madaftari.
Mimi niko tayari mtoto kumhudumia, masuala ya kula na kulala, niko tayari kumhudumia, kumlinda kutoka kulingana na uwezo wangu. Kama kutoka, kwa sababu kusema nipange chumba kingine kwa ajili yake itakuwa ni ngumu. Kulala naye chumba kimoja vile vile ni ngumu, lakini kwa kumlinda kama hivi ninavyoacha mlango wa chumbani wazi, nitamlinda kwa hilo. Nikisaidiwa vifaa kesho kesho kutwa, mimi mtoto nampeleka shule. Nikasaidiwa vile vile kuonana na mwalimu mkuu labda wa shule ya Mbagala anakosoma mwanangu. Pale ndio naona kuna memko hapo ni shule nzuri.
Mwanao anasoma Mbagala gani?
Mbagala hii hapa.
Yaani wewe hauteki action. Una mawazo lakini unashindwa kuyafanyia kazi mawazo yako, kwamba mimi ninawaza huyu mtoto aende shule.
Hii ni serikali ya mtaa wa Mpakani, ni Mbagala, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam. Tunakuletea tukio la mtoto ambaye anatumikishwa katika mtaa huu, lakini pia haendi shule. Mjumbe unaitwa nani?
Selemani Homali Mohamed.
Taarifa za mtoto huyu wa eneo lako unazifahamu?
Nazisikia, nazifahamu kuwa kama mtoto yupo hapa muda mrefu anatumikishwa, ila uhitaji wake wa kwenda shule kusoma bado hajasoma.
Ulishawahi kuuliza labda ni taratibu gani huyu mama ambaye anakaa na huyu mtoto anazichukua kuhakikisha mtoto anaenda shule,
Sijawahi kuuliza, sema nilizisikia,
lakini ukuzifuatilia?
sikuzifuatilia, lakini niko kwenye utaratibu wa kuzifuatilia.
Lakini unajua wewe ndio mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa wako. Unaposikia tukio unatakiwa uwahi, au ulikuwa unasubiri subiri kidogo?
Nilikuwa nasubiri kidogo ili nipate uhakika mzuri, ili
Kwa hiyo ulikuwa bado kwenye research.
tujue tunamsaidia vipi, kwa sababu watoto kama hao design wapo weni wengi, wanahitaji uhitaji wa kusoma, hawana uwezo, wapo wanauza maji, wanauza kandolo, miwa, wapo wengi mtaani.
Okay. Na lakini mbali na hapo mjumbe, kuna baadhi ya wamama ambao wanatumikisha watoto. Mbali na huyu, kuna wamama ambao wanatumikisha watoto wadogo, wengine wanawafanya watoto wasiende shule, wapo vile vile watoto wanawafanyia ukatili. Hiyo naongeleaje?
Hilo ni swala, sio swala zuri, ni tabia mbaya, na sisi wenyewe tunaikemea sana, ndio maana tunajaribu kupambana nao. Hatujawahi kuyapata malalamiko kama hayo.
Mtaani kwenu hamna kabisa?
Hamna, kuna malalamiko ndo hayo madogo madogo, watoto unakuta wanatumikishwa kufanya kazi za kuuza maji, wengine wa nyumbani, umeshaona, ndio kama hivyo mlivyojionea wenyewe.
Aha. Wito wako sasa kwa jamii kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto ambao wanahitaji kwenda shule hawana uwezo, kwa sababu tumeweza kuongea na yule mama amesema anatamani sana yule mtoto aende shule lakini hana uwezo. Wito wako kwanza kwa jamii wewe, lakini vile vile je, kama serikali ya mtaa mnajipanga vipi kuhakikisha mtoto anaenda shule?
Sisi tutalichukulia swala hilo vizuri, tutapambana nalo ili yule mtoto aende shule, kwa sababu mama yetu kasema ni elimu bure na kila binadamu anatakiwa aende shule.
Na
Basi tutajitahidi tupambane nalo aende shule, kama wenyewe watalizia, kama hawatolizia basi unaweza kaongea bwana akasema bwana ni kweli najitahidi ili aende shule, kumbe kutaka kufurahisha baraza tu.
Wito wako kwa hiyo ni yeye mwenyewe yule mama sasa. Aha, basi
Kwa sababu huwezi ukasema bwana mtoto wangu napambana sana aende shule, mbona wako anasoma. Umeshaona?
wito wako kwa jamii.
Utu wangu kwa jamii, basi haya maswala tuyazingatie wote kwa pamoja. Tukiona jambo kama hili tushirikiane kwa pamoja, tulitolee ufafanuzi, basi watoto waendelee kusoma na mafanikio ya baadaye.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, huyu ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mpakani kama ulivyomsikia akizungumzia swala hili la mtoto katika maeneo ya Mbagala Zakhem. Kama tulivyoambiwa, anafanya biashara na tayari eneo lile umeliona na mama mlezi wa yule mtoto umemwona na pia umemsikia kwa ufupi. Mtazamaji, karibu sana mkurugenzi.
Okay, mimi naitwa Joyce Andrew, ni mkurugenzi wa Girl Guard Organization. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, usalama wetu kwanza. Lengo letu la katika jamii ni kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Sawa, eh? Kwa hiyo popote alipo tunamfikia. Mtaani popote pale alipo, tukipata taarifa kuna mtoto anafanyiwa ukatili, awe wa kike au wa kiume, basi sisi tunamfikia. Kwa hiyo mtazamaji ambao unanisikiliza sasa hivi au unanitazama, hata kama uko labda maeneo ya hii niseme wapi, sisi tutafika kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi. Usalama kwanza. Kwa hiyo
Na taarifa za mtoto wa Mbagala umezipokea vipi?
taarifa za mtoto wa Mbagala nimezipokea, na kiukweli jambo ambalo nasisitiza tu kwamba jamii iache kuwatumikisha kwanza watoto, kwa sababu mtu anaitwa mtoto ina maana hawezi kufanya kazi kama vile mtu mzima. Kwa hiyo wito wetu kwa jamii, unapomtumikisha mtoto ina maana hiyo ni jinai.
Sawa eh? Yaani ukijulikana kama kweli unamtumikisha mtoto, ina maana tayari ni jinai, tunakupeleka polisi moja kwa moja, sawa eh? Lakini vile vile jambo lingine, mtoto kama anastahili kwenda shule apelekwe shule, sio wa kwako anasoma eh? Wa mwenzio hasomi, inakuwa haipendezi, huo pia ni ukatili.